Mimi naitwa Fred Elfas. Ni mimi ndio huyo siku hiyo kwa mkurugenzi. Ni mimi huyo siku hiyo kwa mkurugenzi niliyekamatwa na polisi. Ni kweli kwamba tulikwenda kwa mkurugenzi na kutokana na appointment ambaye ametupatia. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara pale soko kuu. Halmashauri ilikuja ikitaka kujenga maduka pale soko kuu. Sasa eneo lile ambalo wamekuja kujenga maduka, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za kutafuta riziki. Sasa kwa sababu mimi ni kiongozi wao, basi wakawa wamenitafuta wakiniomba kwanza ushauri kama kiongozi wao, lakini watafanyaje endapo kama serikali sasa imeamua kujenga kuboresha pale kwenye eneo lao la kazi. Mimi nilichoweza kuwashauri niliwaambia, kabla ya mambo yote kwanza lazima muipishe serikali. Itatakiwa kwa ujumla mimi nilivyokamatwa kwa kweli sio haki. Na nasema sio haki kwa sababu kwanza nilituhumiwa kwamba mimi ni tapeli na mimi sina mtu yeyote niliyemtapeli. Walisema kwamba nina vibanda. Lakini hata tulivyofika kwenye eneo la tukio, vile vibanda mimi mlango mmoja ndio wa kwangu na nalipa kodi ya halmashauri na sina mtu niliyempangisha kama ambavyo ilidaiwa kwamba najenga vibanda alafu nawapangishia watu. Kwa kweli sina kibanda niliyompangishia mtu. Kwa kweli kwa ujumla niseme sikutendewa haki. Na hata nilivyojaribu kuomba msamaha kwa kweli hawajataka kunielewa.
Labda wewe umebaini tatizo ni nini hasa lililopelekea mkurugenzi?
Mimi kwa jinsi nilivyoona, kwanza tulikwenda kwa ajili ya kupata majibu ya barua yetu. Tulikwenda kwa ajili ya kupata majibu ya barua yetu, na kama mkurugenzi alivyotuahidi kwenda
Nini nalia?
kupata majibu yetu tarehe 29, siku ya Jumatano. Kwa hiyo sisi tumekwenda kwa ajili ya kuchukua majibu. Kilichoshangaza sana ni pale ambapo mara tukaona waandishi wa habari, maaskari, mara nikafungwa pingu. Sasa ikawa issue tena sio majibu ya barua.
Sasa wewe
Nashukuru kweli shtaka lililoko polisi, nimetuhumiwa kwamba naendesha biashara bila leseni, lakini tayari nilisharipotisha leseni yangu polisi kwamba mimi nafanya biashara na nina leseni halali niliyochukua halmashauri.
Mimi ni Nelson Alfayo Laiza,
ni nani?
mfanyabiashara mdogo mdogo pale soko kuu.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Arusha. Sisi bwana, tunacholalamikia pale, wamekuja kuweka maduka, kujenga maduka yanajengwa sasa hivi.
Kwa sauti.
Sasa tulivyoona hivyo, kwa kawaida pale soko kuu wakitaka kuboresha sehemu wanaandika kwanza watu majina, wakimaliza ujenzi watu wanarudiwa maeneo yao. Sasa sisi walivyokuja hawakutuorodhesha majina. Sasa tulivyoona hivyo ndio tukaona ngoja tuandike maombi yetu ili tufikirie sisi tuliokutwa pale kwanza.
Umekaa pale muda gani?
Sisi, mimi binafsi na zaidi ya miaka 40 pale.
Ulikuwa ukiendesha biashara gani?
Nilikuwa naendesha biashara ya baiskeli.
Unauza?
Hapana, mimi nakodisha natengeneza. Tunalipa kwa siku shilingi 500. Kila siku mtoza ushuru anakuja anachukua shilingi 500 500.
Sasa uone labda wakijenga yale maduka yatasaidia halmashauri kupata hela na nini, au litaka isijengwe pale?
Tumefurahia pia kujengwa kwa sababu hata sisi tumeshachoka na hiyo biashara. Kwa hiyo tulikosa tu namna ya kubadilishaga biashara. Kwa hiyo yale maduka tulivyoona tulifurahia kwamba na sisi tuweze kupewa tufanye biashara zingine sasa.
Mimi malalamiko yangu silalamiki, ila tu tunazongelea kwa sababu tuliandika barua na ile barua bado hatujajibiwa. Kwa hiyo hata hivyo kazi yenyewe hatufanyi.
Kero yangu ni sehemu tuliyokuwa tunafanyia kazi, tuliotesha miti baada ya mti kuanguka. Tulipoanguka tukaotesha miti, tukaotesha hiyo miti, tukawa tunajaribu kutafuta namna maji yasikosekane. Baada ya hapo miti imekua, tukaja kuambiwa kwamba tusogee, kuna uboreshaji wa miundo.
Mbinu ya nyumba. Tukasema basi kama itakuwa hivyo tusaidie na sisi tulikuwa tunahusika hapo tuweze kufanyaje pate nafasi.